Historia. Historia.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi cha historia, na tunafurahi kuwa na wewe, na kwa mara ya kwanza tunaomba tukupongeze na tukupe hongera katika majukumu haya mapya ambayo unaanza kuyafanya hivi sasa.
Asanteni na natumaini kwamba pamoja na pongezi mnaniombea kusudi niweze nikatekeleza haya yanayonipasa kadiri atakavyo Mungu.
Asante baba. Kama nilivyotambulisha, kipindi ni historia, na ni watu wengi ambao wamekuwa wakiguswa na maisha yale ambayo pengine mababa zetu wa kiroho wanayaishi na watu mbalimbali. Na mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao ningefurahi sana kuisikia historia ya Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi mpaka hapa alivyo hivi sasa. Labda kwa kwanza mwanzoni kabisa, wakati tukiwa tunamzungumzia Yuda Tadei, alikuwa ni mtu wa aina gani kuanzia kuzaliwa kwake? Karibu baba.
Kwanza niseme sio jambo la mazoea kwangu kuongea juu ya nafsi yangu. Manake nikizoea sana kuongea juu ya nafsi yangu sio fadhila. Tumeitwa tuongee juu ya Kristu Mwokozi, juu ya habari njema na juu ya kanisa lake. Kwa bahati na huruma ya Mungu, basi nimekuwa sehemu ya mwili wa Kristu, yaani kanisa. Na nadhani ndiyo maana hata mnataka nizungumze pia juu ya historia yangu kwa ufupi. Mimi nimezaliwa katika mtaa unaoitwa Mulo, Kilema, Moshi. Nilizaliwa tarehe ya 30 mwezi wa 12 mwaka 1953. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya baba na mama Peter, baba Peter Sinare Shayo ambaye kwa sasa ni marehemu, na mama Maria Mrina ambaye ni mzee anaishi huko tulikozaliwa. Kama nilivyosema, mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 9 katika familia hiyo. Tumebahatika wawili kuitwa tukawa kwenye daraja takatifu, mimi na mdogo wangu wanne ambaye pia ni padre Mkapuchini anayefanya kazi sasa katika maeneo ya jimbo la Dodoma, jimbo kuu la Dodoma. Nilibatizwa nikiwa mdogo mchanga, nadhani nilikuwa na takriban wiki moja. Hiyo nimebatizwa mwaka wa 54 mwezi Januari. Nimepata komunyo ya kwanza parokiani Kilema mwaka 1964 na kupewa kipaimara katika parokia hiyo hiyo mwaka 1965. Shule ya msingi nilisoma katika shule ya Lego Kilema, na baada ya masomo katika shule hiyo nilijiunga na seminari ya jimbo St. James ambapo nilipata elimu ya sekondari. Kutoka St. James nilienda Kibosho ambapo nilisoma masomo ya falsafa, na baada ya falsafa nikaingia kwenye mafunzo au malezi ya kitawa huko Kasita kwa ajili ya shirika la Kikapuchini ambalo mimi ni mmoja wao au mshiriki, mwanashirika. Nilifunga nadhiri za kwanza mwezi Januari mwaka 77, na baada ya hapo nikarudi kuendelea na masomo ya seminari huko Kipalapala ambapo nilisoma kuanzia 77 mpaka 80 mpaka 79. Mwaka 80 nikaenda mwaka wa kichungaji ambao sehemu kubwa niliufanyia Huko Mahenge katika parokia inayoitwa Ruaha, na baadaye katika nyumba ya malezi ya Sofi huko huko Mahenge nikiwa mlezi wa wapostulanti. Nimepewa ushemasi, nilirudi seminarini kwa mwaka wa mwisho, mwaka 81 Januari, nikapewa daraja la ushemasi mwezi Julai mwaka huo wa 81 na daraja la upadre mwezi Novemba mwaka wa 81. Mara baada ya upadre, wakuu wa shirika walinituma kufanya kazi ya malezi. Nilikuwa naibu mlezi wa novisi katika nyumba yetu ya Kasita, na papo hapo nikawa pia naibu mkurugenzi wa miito na mlezi wa vijana wanaotafuta kujiunga na shirika. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka 82 mpaka 84 nilijikuta naishi Kasita au Dodoma kulingana na ilivyohitajika kwa ajili ya kuwaelekeza hao vijana waliokuwa wanatafuta kujiunga na utawa. Mwaka 84 nilitumwa kusoma Roma. Shirika liliamua nisome falsafa, nikapata kujiunga na chuo kikuu cha Gregoriana ambacho ni cha Wajesuiti, na nilisoma hapo huo mwaka 84 mpaka Juni mwaka 86 nikatunukiwa shahada ya masters au licentiate. Nilirudi nyumbani kwa kipindi kifupi kusaidia novisiati kwa sababu mlezi wa novisi aliugua, lakini kuelekea mwisho wa mwaka ule wa 86 nikarudi tena Roma kuanza kushughulikia shahada ya udaktari ambayo nimeifanyia kazi na kutunukiwa mwezi Februari mwaka 89. Ni bado katika chuo hicho hicho kikuu cha Gregoriana. Baada ya kumaliza masomo nilirudi nyumbani, na kwa busara, niite busara ya ajabu, wakuu wangu wa shirika waliamua kunituma kuwa paroko katika parokia ya ndani ndani sana kijijini, mahali panapoitwa Mchombe au Mngeta katika jimbo la Mahenge wakati ule, leo ni katika jimbo la Ifakara. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu ya mazingira niliyokuta, lakini pia kwa sababu ya mazingira nilimotoka, mazingira ya chuo. Lakini nimesema ilikuwa uamuzi wa busara sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ni kipindi pekee ambacho katika maisha yangu nimeweza kuhudumia parokia moja kwa moja kama paroko. Hakikuwa kirefu, kilikuwa miezi 5. Kwa hiyo kabla ya kuwa askofu, mang'amuzi yangu ya uparoko yalikuwa miezi 5. Ilikuwa miezi 5 mizito, miezi 5 ya kazi ngumu, na miezi 5 pia ya kujifunza kwa faraja kubwa hali na mwelekeo wa kanisa hapa kwetu Tanzania. Nusu ya pili ya mwaka ule mwezi Septemba nilitumwa Livingstone, Zambia, ambapo nilianza sasa kazi ya kufundisha katika chuo chetu cha Kifransiskani kwa wanafunzi wa falsafa. Nilifundisha pale kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka wa 91 tulipohamia Lusaka katika mazingira mapya ya chuo chetu, na pale nilifundisha kuanzia hiyo 91 na mpaka mwaka wa 94. Kwa mwaka wa 94 kulikuwa na mkutano mkuu wa shirika letu, na bila mategemeo wala matarajio yote, Nikachaguliwa, wanasema in absentia, kwa sababu sikuwa kwenye huo mkutano, wakanichagua kuwa
Historia. Historia.